Good morning, Juni 20, 2019. Mimi ni Pasco Mwakioma. Karibu tuangalie habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania. Asubuhi ya leo good news ninao NBC ambao wanakuambia malengo ndio mpango mzima. Lenga na NBC, na niko na Asas ambao wanajivunia sana. Nakwambia mimi moja ya jambo nalojivunia kwenye afya yangu ni uwepo wa maziwa ya Asas. Tuanze kwa kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania. Uhuru inatuambia Wizara ya Fedha ya charuka uchotwaji mabilioni BOT, kesi ya kupinga sheria ya vyama ya unguruma, JPM ang'ara Afrika, lakini NEC tutafuata unanilii maamuzi ya mahakama uchaguzi mkuu, wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi NEC ni Mtanzania hili, Nipashe wadaiwa sugu mabilioni ya serikali waanikwa jukwaani, lakini bingwa Brazil huyo Simba. Simba jaribu mapigo Yanga, ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini Amani linatuambia Freemason yatikisa upya Wasafi, ndilo gazeti la Amani. Unajua kila mmoja anakuwa na malengo yake ambayo amejiwekea. Kuna mwingine labda sasa hivi alikuwa na malengo ya kwenda kuangalia AFCON, mwingine alikuwa na malengo labda ya kununua gari ndani ya mwaka huu hapa. Na kama mimi mwaka huu nina malengo yangu ambayo nimelenga kupitia NBC ambayo wana malengo account. Unajua kuna mwingine unaweza kuwa unataka kuanzisha hata biashara unashindwa kwa sababu unashindwa kuweka hela yako sehemu nzuri. Unaweka hela unakuta baadaye umetumia na vitu kama hivyo hapo. Sasa benki ya NBC kwa kuona hilo inakupa utaratibu wa kuwekeza, kudunduliza, yani wanasema hivyo, na kwa ajili ya kutimiza malengo yako kwa kufungua akaunti ya malengo na NBC. Kwa kianzio cha shilingi 10,000 tu. Sasa nikupe kwanza faida za kuwa na akaunti ya malengo na NBC. Usalama wa fedha zako. NBC kama benki ni mahali salama kabisa kuweka fedha zako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini akaunti ya malengo na NBC inakupa riba ya hadi 7% inayowezeshwa akaunti yako kukua kila mwezi. Riba hiyo inatokana na kiasi cha fedha kilichoko kwenye akaunti yako kila mwezi. Kwa hiyo unavyozidi kuweka akiba ndivyo faida inavyozidi kuonekana kila mwezi. Hakuna kabisa makato ya kila mwezi, hivyo haikupi gharama yoyote ya uendeshwaji wa akaunti yako. Lakini pia unaweza kuweka kiasi chochote cha fedha kwenye akaunti yako ya malengo wakati wowote. Lakini kwa kutumia akaunti ya malengo ya NBC utaweza kuweka fedha kwenye akaunti yako muda wowote. Pia wewe au mtu mwingine anaweza kukuwekea fedha popote pale ambapo anakuwa yupo. Cha kwanza, ATM za NBC zinapokea fedha, hilo linafahamika. Lakini pia tawi lolote la NBC, mawakala wa NBC, kutoka kwenye akaunti ya simu kwenda kwenye akaunti yako ya malengo. Unaweza ukahamisha hela kutoka kwenye akaunti yako ya simu. Kujua taarifa za miamala ya akaunti yako kwa njia ya ujumbe wa SMS. Lakini unaweza kuona na kufuatilia akaunti yako wakati wowote na popote kwa njia ya NBC Mobile Banking kwenye simu yako ya mkononi. Kupata taarifa kamili ya akaunti yako ya malengo kwa njia ya barua pepe kila mwisho wa mwezi. Baadaye nitakuja kukuletea jinsi ya kufungua akaunti ya malengo ya NBC, lakini pia nitakupa good news pia kuhusiana na Asas Dairies ambayo ni maziwa bora sana na ninajivunia sana kuwa na kunywa maziwa ya Asas, nisiwe muongo. Na kuna kipindi bana friji yangu iliharibika kama miezi mitano hivi, kama sita, kama nitakuwa sijasahau sana. Kikubwa nilichokujivunia ni kuwa nanunua maziwa ya Asas haya Long Life. Haya maziwa bana hayajarishwi na yaweka sehemu gani. Unaweza ukaweka hata hapa kwenye meza, unaweza ukanunua hata pakiti zako 10, unaweka kwenye meza, asubuhi ukiamka unafungua, unakunywa. Yana uwezo wa kuhimili kukaa zaidi ya miezi 6 bila kuharibika, bila kuweka kwenye friji. Kwa hiyo usiogope kununua pakiti nyingi kadri uwezavyo. Gazeti la Mwanaspoti ndilo naanza nalo kwa asubuhi ya leo. Simba yajaribu mapigo Yanga, yashusha Brazil, yumo Msudani. Lakini habari nyingine inasema Yanga yamalizana na Mwarabu Fasta, Man United mpo, Pogba ashikwa shingo. Zigzag kisa chake cha kuacha soka kinasikitisha, ni gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kimeeleweka, Frank Lampard kupewa miaka 3 safi Chelsea. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa natuambia Mbrazili huyo Simba ni beki wakati fundi wa kukata, wa kuukaba na kufunga, aliyekipiga na Neymar, Casemiro, Coutinho. Striker mpya Yanga aanza uchokozi, amtumia salamu Manula akimwambia yeye si akina dash dash.
Atamba anakuja Yanga kuwafuta machozi ya msimu uliopita. Maxime ataja siku ya kutua Yanga. Platini chini ya ulinzi kisa tuhuma za rushwa. Ni gazeti la Bingwa hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Neymar aitaja Barcelona. Dortmund yamalizana na kocha wake. Kashfa, Platini chini ya ulinzi kisa tuhuma za rushwa. Gazeti la Nipashe, wadaiwa sugu mabilioni serikali waanikwa juani. Wamo wafanyabiashara, wanasiasa maarufu watakiwa kulipa mara moja, vinginevyo. Serikali yasema mbu wa dengue ni sugu. Magufuli ang'ara jarida la Forbes. Lakini wanahabari wahoji maofisa wa NEC kuwa makada wa CCM. Adaiwa kumuunguza mjukuu wake kisa kukojoa kitandani. Naibu spika amtetea mbunge aliyechana hotuba ya upinzani. Katika upande wa habari za michezo, Pigo Stars Morris Bastena AFCON kufanyiwa upasuaji wa goti. Mwantika aitwa kumrithi. Morali kikosi cha Amunike bado iko juu. Lakini Neymar nataka kurudi Barcelona. Mourinho ageukia kuinoa timu ya taifa. Atletico Madrid yamgeukia Shaka. Tofauti ya Argentina ya Messi na ya Maradona. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi NEC. Mwenyekiti Jaji Kaijage asema wasimamizi watakaothibitika makada wa vyama wataondolewa. BVR 3000 kuandikisha wapiga kura, ainisha sababu 7 uchaguzi kuwa huru. Mtuhumiwa mauaji ya mwanafunzi Kiu da mbaroni. BOT yaeleza hali ya uchumi nchini. Mwanaume ashikiliwa gereza la wanawake. Black China azitwanga na mama yake. Rugemalila apigania dhamana mahakamani. Hilo gazeti la Mtanzania. Katika upande wa habari za michezo, Morris apata mkosi, majeraha yafuta ndoto yake ya kuichezea Stars AFCON. Mwantika kuziba pengo, aahidi kuitendea haki. Kara awajia juu wana hip hop. Forward Mzambia kimeeleweka Yanga. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, NEC tutafuata uamuzi wa mahakama uchaguzi mkuu. Bibi harusi afa ajalini akienda send off da. Lakini hotuba ya upinzani kuchanwa bungeni kwa zua mjadala. Rugemalila awaweka benchi mawakili, asimama kujitetea mwenyewe. Agrey apangua kikosi Stars. Maombi ya upinzani yatupwa, mahakama yaitaka serikali ijibu hoja. UNHCR milioni 71 wanaishi kama wakimbizi duniani. Mauaji ya kutisha Mwanza, Morogoro, mwingine akutwa amekufa chumbani. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Katika upande wa habari za michezo, Agrey apangua kikosi cha Stars, mchezaji mpya wa Simba Sports Club afunguka. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, JPM ang'ara Afrika, lakini serikali kutoa amko jipya ugonjwa wa dengue. NEMC kudhibiti kelele nyumba za ibada starehe. Wafanyabiashara wakubwa wabanwa madeni sugu, wamo Manji, Mo Dewji na wengine 8. Wengine mashuhuri waliopo kwenye orodha hiyo ni pamoja na wanasiasa aliyekuwa waziri kwenye utawala uliopita Stephen Wasira kupitia kampuni yake ya Caesar Cold Storage Limited. Lakini Marekani kuleta mapinduzi makubwa ya uwekezaji, ni gazeti la Habari Leo. Katika upande wa habari za michezo, Mwantika ambadili Morris, Ndugai atua Misri kuishuhudia Stars. Majira, kesi ya kupinga sheria ya vyama ya unguruma ni katika mahakama ya Afrika Mashariki Arusha, inasikilizwa na jopo la majaji watano. Ombi la vyama vya upinzani la tupwa ni kutokana na unyeti wa kesi hiyo. Muuaji mwanafunzi chuoni Kampala mbaroni, lakini mhandisi wa majengo Chunya ajinyonga. Rugemalila azidi kupigania dhamana. Waziri Mpina awapa kibarua kigumu watafiti wa mifugo. Mara wakunwa na utendaji wa mwenyekiti CCM mkoa. Kiwanda chatakiwa kusitisha kupunguza wafanyakazi. Wakamatwa wakiwa na mtoto akidaiwa kupiga ramli. Michezo, Stars wapewa semina elekezi kuelekea AFCON. Amunike amrejesha kikosini Mwantika. Azam yatinga fainali ligi ya vijana under 20. Gazeti la Majira hilo. Gazeti la Uhuru lenye linatuambia wizara fedha ya charuka uchotoaji mabilioni BOT. Vigogo 15 wabanwa, wamo wafanyabiashara wakubwa wanasiasa. Magufuli ashusha nondo kuelekea uchumi wa kati, ni katika mahojiano na jarida maarufu la Marekani. TAKUKURU ya waonya vikali wanasiasa. Mjadala athari za WhatsApp Facebook. Kikosi kukabili homa ya dengi. Shilingi 8,000 zadaiwa ndio chanzo kuuawa mwanafunzi wa chuo cha Kiu. 40 vinara wa rushwa 10% ya wadia. Mwantika kufanya maajabu haya Stars, aweka wazi hisia yake baada ya Agrey Morris kuumia. Neymar atupwa kifungoni rasmi. Yanga yavuta jembe kutoka Zesco. Nihitimishe na gazeti la Amani, anakuambia issue Freemason yatikisa upya Wasafi. Mtandao wa wauza unga, ripoti inatisha. Mama wa Kanumba kuburuzwa kotini, ni gazeti la Amani. Shilole sijaingia kwenye ndoa kucheza mduara. Shamsa Ford afurahia kuwa single. Tayari tumeangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikwambie tu kufungua akaunti ya malengo ya NBC, kwanza tembelea tawi lolote la NBC kokote pale nchini au banda la NBC kwenye matukio ya Shika Ndinga ukiwa na kitambulisho chako chenye picha na kuonesha sehemu na tarehe ya kuzaliwa, lakini picha moja ya passport size, lakini bila kusahau barua ya utambulisho ya serikali ya mtaa. Malengo ndiyo mpango mzima, lenga na NBC. Nikwambie tu kuna mambo mengi ya kujivunia kama Mtanzania, lakini kwa upande wa afya hatuna budi kujivunia uwepo wa maziwa ya Asas. Hatuna budi kujivunia uwepo wa Asas Dairies Product kwa kuendelea kuwajali na kuwathamini Watanzania wa aina zote wenye vipato cha juu hata kipato cha chini. Tunajua sio kila Mtanzania ana uwezo wa kumiliki friji, na gharama za kulihudumia friji pia kama vile umeme na mambo mengine inaweza ikawa ni shida kwa watu wengine. Lakini pia nikwambie Asas kwa kuzingatia hilo wamekuja na maziwa fresh ya Long Life. Maziwa haya hayahitaji kuwekwa kwenye friji na yanaweza kukaa nje, yani kuwekwa kama hapa nilivyoweka haya, yakiwa pakti hata zaidi ya 5 ukaziweka yakakaa zaidi ya miezi 6, yamekaa tu na hayaharibiki, hayapungui ubora. Sasa hivi huhitaji tena kuhofia kununua maziwa pakti nyingi. Unajua zamani mtu anahofia nitanunua pakti nyingi, nitayaweka yataharibika. Lakini sasa unanunua maziwa ya Asas, unanunua hata pakti 10, 15, unaziweka zako ndani juu ya meza kama hauna fridge, basi unaendelea na maisha mengine. Nikutakie siku njema. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA.